Kila halmashauri itenge 10% ya mapato yake ya ndani iweze kuwainua wananchi wake kwa makundi ya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Lakini jambo lile zaidi ya mwaka mmoja kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais lilisitishwa kwa sababu kwanza sisi watumishi kutokuwa waaminifu, kutengeneza vikundi hewa ambavyo vilikuwa na manufaa makubwa na sisi wale waliokuwa wanatarajiwa kupata fedha zile walikuwa hawapati. Lakini kingine ni wananchi ambao walikuwa wanapata fursa ya kukopa fedha hizi hawazirudishi. Kwa jambo hilo lilipelekea kusitisha mikopo hii. Lakini baada ya tafakuri ya kina, mikopo imerejeshwa, miongozo na maelekezo maalum, na hatimaye leo tutakabidhi hundi yenye thamani ya shilingi milioni 699,411,8 kama Dr. Samia.
Ndugu zangu, naomba niwaambie kwamba kutokana na changamoto zilizoko huko nyuma, wako baadhi ya watu walikuwa wanajua kwamba hizi fedha zinatolewa kama zawadi. Hapana. Serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan ndio maana ikaamua kuja na mwongozo mpya kwamba kuwepo na vigezo na masharti. Kila kikundi au kila mtu ananufaika na fedha hizi lazima awe ametimiza masharti. Kwa hiyo kutokana na hayo, kamati yetu baada ya kukutana, vikundi vilivyokuwa vimewasilishwa ni vingi kutoka katika kata 28 isipokuwa kata moja tu ya Mzinga ambayo haikuwasilisha kikundi. Kata zote 28 ziliwasilishwa. Kwa hiyo tulipitia tukachakata kwa kusaidiana na wenzangu, lakini baadaye tukaja na vikundi vifuatavyo. Kwa upande wa wanawake, vikundi vilikuwa vimebaki ni vikundi 35 ambavyo fedha waliopata ni milioni 403,211,000. Hao ni akina mama, na natambua kwamba maeneo yote katika jamii yetu akina mama wako makini. Hizi fedha wakizipata na mimi watazifanyia kazi, lakini kama wazungumzaji wenzangu waliomaliza kwamba hii inakuwa ni mchakato. Naamini kama mkifanya kazi vizuri, baadaye mtakuja mkiomba mtaongezewa, lakini baadaye itafikia wakati mtagraduate, ili kusudi kutoa nafasi kwa vikundi vingine ambavyo vilikuwa vipati nafasi hiyo na wenyewe viweze kupata nafasi hiyo.
Kabisa kutokana na kupewa msaada TASAF nimeweza kujenga nyumba, nimeweza kusomesha watoto, na ndiyo lengo hasa la Mheshimiwa Rais kwamba mkipewa ile mikopo tunatamani tuone mnabadilika, yaani kwamba ulikuwa kwenye hatua hii unakwenda kwenye hatua nyingine. Msipoonyesha mabadiliko, maana yake ule mkopo unakuwa hauna faida, hauna tija kwa taifa letu.
Serikali yetu ya awamu ya sita haitaki kumuona Mtanzania wa hali ya chini anakuwa na maisha ya hali ya chini. Anatakiwa awe na maisha mazuri na yawezeshe kuhudumia familia yake vizuri. Lakini baada ya hapo, ukishapata hiyo mikopo, hauwezi ukapewa hiyo mikopo kwa kwenda kufanyia sherehe. Lengo la mikopo ni kwenda kukuinua katika maisha yako, lakini pia ukishapata hiyo mikopo unatakiwa urejeshe ili wengine waje kukopa.
Ni mkazi wa kata ya Mji Mpya. Kwa kweli tunamshukuru Mama Samia kwa hiki alichotufanyia, maana ni tofauti na huko tulikotokea. Mwanzo tulikuwa tunakopa mikopo ya mitaani ama kwenye hizi taasisi, lakini ile mikopo ina riba. Tena bora tuwapite hizo taasisi, lakini hii mikopo ya mitaani utakuta unalipa nusu ya kile ambacho umechukua. Kwa hiyo tunamshukuru mama kwa kutuletea mikopo kama hii ambayo haina riba, itatufanya tuvuke. Kama tulikuwa kwenye 10, sasa tutakuwa kwenye 30. Ile ya mwanzo kiasi fulani ilikuwa inatukwamua, lakini sio kama huu. Ile ya mwanzo ukikopa unarejesha na riba juu, lakini huu wa sasa Haulipi riba. Ina maana kama umechukua milioni 2 basi utalipa hiyo 2, kama umechukua 3 utalipa hiyo 3.